Cleophas Malala sasa anashutumu chama cha ODM kupanga njama ya kuingilia uteuzi wa makamishna wanne wa tume ya IEBC. Malala sasa akisema kwamba njama ya ODM ni kumuondoa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Zoezi la uteuzi wa tume itakayoendesha shughuli ya uteuzi wa makamishna hao linatarajiwa kukamilika wiki hii. Wiki jana Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa wazi nafasi nne za makamishna wa tume hiyo baada ya kujiuzulu kwa makamishna wengine katika tume hiyo hiyo.
Ile panel ambayo inaenda kuchagua wale macommissioners ni muhimu. Hiyo panel ni lazima ikuwe na sura ya vyama zote Kenya, ikuwe na sura ya Kenya nzima, kwa sababu hiyo panel ndio inaenda kudecide ni commissioners wa gani wanakuja. So kama hiyo panel tayari iko na sura ya vyama fulani peke yao, basi mimi ningependa kusema mimi kama mwanachama wa ANC I'm not comfortable with that panel as it stands right now, kwa sababu ukiangalia commissioner wale ambao wamewekwa katika hiyo members wamewekwa katika hiyo panel ya kuangalia, wa kwanza ni Commissioner Rachel Ameso ambaye ana represent ODM. Wa pili ni Commissioner Keynan ambaye mnajua ana represent nani. Wa tatu ni Commissioner Beth Mugo ambaye pia nyinyi mnajua ana represent nani, na mwingine ni Chepkonga. Tunaitarajia LSK watupatie panelist mmoja na religious body watupatie panelist mmoja. Lakini mimi nasema hivi kwamba inafaa hiyo panel ireflect kwamba vyama zote zitakuwa comfortable kurecruit referee ambaye anaenda kuangalia wanaharakati wa ODM, kwamba hatutaruhusu sisi mung'atue Chebukati kama chairperson wa IEBC. Yule Chebukati na Profesa Abdi Yakub na Mr. Boya Mulo, wale commissioners ambao wako hapa sasa hivi wabaki. Mkitaka kurecruit wengine, murecruit wengine, lakini yule chairman na wale commissioners ambao wamekuwa kwa IEBC ni lazima wabaki, ndio kukuwe na kitu inaitwa institutional memory.
Mtazamaji, 13.